Nataka niwafundishe vitu vitatu tofauti. Vitu vitatu tofauti. Tutaanza kwa kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza, wanaume wanapaswa kupenda wake zao na wanawake wanapaswa kuheshimu waume zao, kwa sababu wanaume sisi tunapenda, wanawake wanatamani. Nitautoa mfano. Kuna sehemu yoyote umeona tajiri wa kike anaolewa na maskini wa kiume? Lakini tajiri wa kiume anaoa mwanamke maskini. Hilo ni la kwanza. Kitu cha pili, wanawake wana matatizo. Haijalishi umemfanyia mangapi mwanamke, ataendelea kukuweka chini. Umeshawahi kusikia mwanamke anasomesha mwanaume? Lakini wanaume wanaweza kusomesha wanawake na wakimaliza mapenzi kaisha. Nitakutolea mfano kwetu. Kwetu tumezaliwa tuko watoto 8, wa kike watano, wa kiume watatu. Yaani dada yangu, kuna muda nikitafakari naumia sana. Huyo dada yangu kipindi tuko Afrika aliwahi kuumwa sana, vijana wote wakamkataa. Hata sisi nyumbani imefika kipindi hatupendi kuchangia vyakula na yeye kwenye sahani moja. Lakini mkaka wa watu alimuhudumia, alimtibu akapona, kwa sababu ngozi yake ilikuwa inatoka. Watu wote wanapita wanafanya hivi kwa sababu alikuwa anatoa hata harufu. Ndio wakaanza kupendana na huo mkaka, wakaoana. Lakini walifika Marekani. Leo ninavyokuambia wewe huwezi kuamini, dadangu alimgeuka mume wake. Sasa hivi anasema sio saizi yake, sio chaguo lake. Hakumbuki yale ya nyuma, yeye anafuata ya mbele. Na wanawake wengi wako hivyo. Hiyo yote ni njia ya shetani. Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu nataka kumalizia, wanawake wanapotoshwa na shetani. Unajua sisi wanaume tunaweza kupenda we mwanamke kwa muonekano wako jinsi ulivyo, lakini akisha kupata hajali ule muonekano wako, hajali muonekano wako. Anajali nini? Anajali tabia. Munisikize hapo kwa makini. Na sasa shetani ameunda kitu cha kusema ya kwamba mwanamke ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka, amepewa freedom. Munisikize kwa makini. Wale maagents wa shetani wamekuja na msemo wa kusema child support. Sasa wanawake wengi wanaacha waume zao kwa sababu wanapenda hela. Wanasema mume wangu nisipomwomba hela hanipi, lakini nikimweka kwenye child support atanipa hiyo hela. Na huo ni mfumo wa shetani, kwa sababu nia yao anahitaji wanawake wote waachane na wanaume wao, ili wanaume waanze kuoana wenyewe. Siku hizi wanaume wanaogopa kuoa kwa sababu akioa anaweka mbele, anasema nikimzalisha watoto tukiachana, kitu cha kwanza ni child support. Sasa huo ni mfumo wa shetani, mfumo wa kishetani, lakini wanawake hawaoni kwa sababu wamefungwa.
Sasa ni mfumo wa shetani ili wanawake waachane na waume zao, ili wanaume waanze kuogopa child support, ili waanze kupendana wenyewe, waanze kuoana wenyewe, kwa sababu wakioana wenyewe hawawezi kuzaa. Hasa wanawake, amkeni. Kwa nini mnamsikiza shetani? Kwa nini mnawaiga watu wengine? Msione wale wanayafanya, kuna majini watu, lakini wewe kwa sababu huna uwezo wa kuona mbele utajifikiria ya kwamba ni wale ni wanadamu kama wewe. Lakini mtanijua vizuri, niko hapa kwa kuwasaidia, niko hapa kuwaelimisha, niko hapa kwa kuwafungua akili, niko hapa kuwafungua macho muone na masikio ya kusikia. Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Mkitaka msaada wa maombi, msaada wa ushauri, mnaweza kunipigia namba yangu. Namba yangu ni 385 377 9155. Hiyo naitumia kwa WhatsApp na kwa namba ya kawaida. Mnaweza kunifuatia kwenye YouTube yangu, naitwa Prophet James Ndayishimiye. Mnaweza kunifuatia kwenye TikTok, naitwa Prophet James Ndayishimiye vile vile, hata na Instagram. Ngoja nimalizie la mwisho, nilikuwa nimeongea matatu lakini naona naguswa niongee la nne. Hilo la nne liko hivi. Naulizwa maswali mengi na watu wengi. Wanasema ya kwamba hivi mnasema Mungu aliye juu mbinguni ana uwezo, kwa nini hawezi kumuondoa shetani? Sasa jana kipindi kuna muomba Mungu alinionyesha, alinifungua vitu vingi. Shetani alikuwepo na Mungu alikuwepo. Mnisikize vizuri. Sasa vita vimeanza kule mbinguni, havianza hapa duniani. Sasa waliopigana vita ndo akamshusha shetani na wale watu wake. Mnisikize vizuri kwa makini. Sasa alivyoshushwa, ndo maana hakuna sehemu ndani ya Biblia pameandikwa ya kwamba Mungu ataua shetani. Hapana. Pameandikwa ya kwamba ameandaa moto wa jehanamu wa kumuunguza milele na daima, na watakayemfuata shetani watatupwa motoni na yeye. Hawajaandika atamuua, kwa sababu sio rahisi. Na shetani sasa, kwa sababu anajua mbingu jinsi ilivyo, hapendi mtu wa kuingia kule, wa kwenda kule, kwa sababu yeye amepakosa. Ndio maana anatumia mtihani, anatumia mafumbo fumbo, anatumia kudanganya watu ili yeye amfuate, hataki kwenda yeye peke yake. Wapendwa wa Mungu, niko hapa kwa kuwafungua akili, kuwafungua masikio na macho ya kuona. Mimi nimetumwa na Mungu wa ukweli, Mungu aliye juu mbinguni, anayeitwa El Elyon, Most High God. Huo ndio Mungu wa ukweli wa kuabudiwa, ndio Mungu mwenye upendo, ndio Mungu anatupigania kila mahali popote tulipo. Ukutana na shida na nini, muite yeye, sio Mungu mwingine, ni huyo mmoja. Hiyo miungu mingine ni nani? Njama ya shetani. Watanijua wengi, mimi nakuja. Wana wa Mungu, mahali popote tulipo, kama na matatizo nasumbuliwa, unaweza kunipigia namba yangu na Mungu atakubariki na Mungu atakuponya. Usiogope, Mungu yupo kwa ajili yako. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye, na Mungu awabariki nyote.